Hello, mambo vipi Burundi? Kama kawa kama dawa movie ndani ya kipindi cha You Know About Movie ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV. Habari punde ambazo zinazotukuta kwenye mjengo wetu kutoka Tanzania. Kwa sasa Mama Kanumba ambaye kwa jina la Flora Mtegoa yupo kwenye kilio kikubwa sana kutokana na mwanaye Seti Bosco kupata tatizo la miguu. Kwa sasa Seti Bosco imejulikana kwamba ameshakuwa mlemavu. Kwa mama huyo kabisa ni kilio kikubwa. Nikikutoa Tanzania nje kuleta Burundi, kwa sasa leo tuna mgeni rasmi ambaye amekuja kutembea kwenye Indundi TV. Ni mwigizaji maarufu sana ambaye kwa sasa makao yake yupo nchini Rwanda, lakini ni Mrundi na anafanyia kazi Burundi tena. Kwa hiyo mara moja nakupeleka. Fanya ule mchezo wa kusubscribe channel yetu na ili uwe wa kwanza kupata notification. Karibu. Kama kawa kama dawa, nimekuambia kwamba leo nina mwigizaji wa filamu kutoka nje ya Burundi na amekuja hapa, lakini tusisahau kwamba yeye alikuwa bado ni mwigizaji wa filamu nchini Burundi. Leo tunaongea naye mawili matatu uweze kujua ni yapi anayokuja nayo. Mambo vipi?
Poa sana.
Habari za siku nyingi sana, kumepotea sana kwenye tasnia yetu ya filamu Burundi.
Fresh kabisa, lakini sijapotea. Mi nipo.
Na kama unavyomsikia kwamba labda mashabiki wako wanataka kujua unaitwa nani na kwa sasa unaishi wapi?
Ya majina yangu ya kuzaliwa Mtoni Zulfat, alafu jina lenyewe watu wanazoea ni Gift Love na Zuzu, yote ni majina yangu. Mimi naweza nikasema niko Murundi, niko Mnyarwanda, yani fasi zote hapo hizo.
Uko mix
Yeah. Kwa tumesema ti nimepotea
kimovie.
kimovie, sijapotea bado nipo, ila nilikuwa nimepumzika kidogo.
Kama nikirudi nyuma kwa kumbukumbu zilizopita ni kwamba wewe uliweza kutoka Best Actress mwaka 2016 ndani ya Fest Club, na baada ya hapo tulijaribu tena kukuona kwenye movie moja ilikuwa inaitwa Miujiza, na kwa kupita pita tukaona tena kuna movie nyingine imeangusha, sijui kama ndio
Fadia.
Fadia. Na lakini tumeona tofauti kwa sababu ya Miujiza umeifanya Burundi na Fadia umeifanya nchini Rwanda. Hapa kati kuna nini ili kwamba utoke hadi uende ukafanye movie Rwanda?
Okay, hamna chochote tu kwa sababu nimekwambia ni nchi zangu zote mbili. Ya nina nani ya kufanya Burundi au nifanye Rwanda, yote inawezekana. Ya na sio hiyo ya Festival iliisha, nikafanya hiyo ya pamoja na Miujiza, ilikuwa inaitwa Najuta. Ya hiyo filamu inaitwa Najuta. Nafikiri hata hapa Burundi watu waliipenda sana. Nilipofika Rwanda sikukaa, nikafanya filamu yangu mimi mwenyewe inaitwa Fadia. Yani ni filamu na yenyewe hapa Burundi ilipendewa sana na Rwanda pia. Ya ndio sasa nimekuja Burundi, nataka niendeleshe kabisa kazi yangu hapa hapa Burundi na Rwanda pia. Yeah.
Vizuri sana, na ni wanawake sana wachache ambao kwa sasa wanaanza kuingia katika sekta ya utayarishaji wa filamu, kwa sababu ukiangalia Burundi hakuna wanawake ambao wanaojitoa kama nyinyi kwa kuanza kuandaa movie zao za kipekee. Wewe ulianzaje na umefikiria nini ili ukaanza kutayarisha movie ya Fadia na hadi hiyo movie ikatoka kuiti Burundi na Rwanda?
Okay, hakuna kingine zaidi ya kuwa tu naona kitu kama unakipenda na unakitaka, lazima unapaswa kutumia nguvu ili ufike kwenye lengo lako. Mimi sasa kusema nianze kufanya kazi yangu mwenyewe, niseme acha ni produce ni filamu niifanye. Na uwezo pia kidogo, natakiwa ukuwe na huo uwezo nani mdogo, alafu vingine tu unajituma. Kama kitu unakipenda tu lazima ufanye kazi na utafikia lengo lako. Ya na mimi nilikuwa naangalia kwa nini kila siku nitumikie wengine, kwa nini na mimi sasa nijaribu nione hiki kitu kama kweli nitakiweza.
Sijaribu.
Ya na nikajaribu kabisa, filamu ikatoka vizuri sana.
Vizuri sana. Tukiangalia kwenye movie industry nzima ya filamu nchini Burundi, kuna wanawake ambao wanaokuja na ukiwatazama vizuri unakutana wanakuwa best actress, lakini mwisho wa siku na wale wanawake mara moja wanazimika ghafla, sijui kwa kulewa sifa. Sijui unashauria nini ma actress ambao wapo wa filamu nchini Burundi kutokana na mfano wako?
Okay, ushauri wa kwanza naweza nikawapa, yani kama unataka kucheza sinema usifanye kama vile uonekane, ya upite tu kwenye kamera watu wakuone.
Ni kazi. Na ndio maana unasikia watu wanasema mbona filamu ya Burundi haiendi, hai nini nini. Ni kwa sababu gani? Yaani hatuifanyi kama kazi. Sisi tunaifanya kama vile tupite tu watuone, yes, nimeonekana kwenye kamera basi. Lakini kama unaingia kwenye filamu najua kabisa ni kazi naenda kufanya, lazima utafika kwenye unapenda. Na hautaacha, utaendelea. Unaweza kuniambia je, mtu ameshacheza filamu mbili tatu watu wamemjua, alafu anaenda na kaa anaacha.
Analewa sifa.
Yaani amekuja tu kujionyesha watu. Yeah.
Ukiangalia Tanzania kwa sasa ni wasichana wengi sana ambao wamejichukulia umaarufu mkubwa kwenye East Africa kupitia masuala ya movie. Ukiangalia kuna Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, Irene Paul, ni waigizaji wengi. Sasa kwa nini Burundi? Kwa nini Burundi watu waigizaji wanawake sana sana wanashindwa kujulikana?
Ni hiyo hiyo kwa sababu unajua mimi nishajaribu kuongea na wasichana wa Tanzania ya wakina Eileen. Una wa kiume wote nimeongea nao, wakina Dude, wakina
Hapo kwanza, hapo zungumze kuhusu Dude kwa sababu hapo kuna maswali mengi sana.
Aha. Ya, hapo sasa yani wanajua kenye wako wanafanya na wanajua wanatoka wapi na wanataka kufika wapi. Ndio maana naona sasa wenyewe wanaendelea. Ya, wenyewe sasa waendelee, maana yake hawajui wanaenda wapi. Ya.
Kama unavyomsikia anakuambia ya kwamba Gift Love anakuambia kwamba wanawake wa Burundi wengi sana wanashindwa kujielewa na ndiyo sababu mojawapo ya wao kutoendelea kisanaa. Nikikumbuka ulivyozungumzia Dude, kuna swala ambalo nimelikumbuka kwa sababu kupitia kwenye ukurasa wako wa Facebook tuliwahi kuona na posti picha pamoja na Dude wa Irene Uwoya mkiwa sijui location mna shoot movie. Hatukujua, tukasema kwamba inawezekana aje actress wetu nyumbani Burundi ametekwa, amechukuliwa, ameibwa kupelekwa Tanzania na kufanya movie. Kwanza hilo swala tunahitaji utufunulie ilikuwaje hadi ukaenda ukafanikiwa kwenda kushiriki movie hiyo Tanzania.
Ya, yani kama Dude ni rafiki yangu. Ya, namshika kama mtu wa maana kwangu. Ni yule mtu ambaye akisikia, yani tulikutana Dar es Salaam. Nilikuwa nimeenda kivyangu naenda kulangua duka, mimi ni business woman. Ya, tulipofika nikamcheki kwenye Instagram nikaongea naye, basi baadaye tukatokea urafiki tu wa kawaida kama kakaangu. Sasa kipindi niko Dar es Salaam akaniambia mbona kuna movie tunataka kucheza na ya Irene Uwoya. Akamwambia vipi, uko hapa karibu? Nataka na wewe ushiriki. Nikamwambia mimi niko karibu. Nilipofika Irene naye akanifurahia. Akaniambia wow. Akaniambia hivi sasa huyu itabidi afanye casting kweli? Akamwambia wengine wakasema afanye.
Yaani muonekano tu umekupitisha.
Yeah. Akamwambia afanye tu, kuna jamaa anaitwa Michael. Huyo Michael anakuwa pamoja na Irene sana. Akasema hapana afanye. Wakamwambia hapo hapo sasa mfanye naye tuone. Nilipofanya casting wote fujo basi.
Akakubali.
Wakamwambia basi usiendelee. Ndio nikaanza kazi hivyo, nishacheza movie mbili pale. Yeah.
Vizuri sana, kujituma kwake ndio kumesababisha yeye hadi aperform kwenye movie ya Dude pamoja na Irene Uwoya. Kwa kumalizia malizia, sasa washabiki zako labda kwa muda mrefu sana wanataka wajue kwamba wewe kwa sasa Gift Love ni kitu gani haswa unachokiandaa siku za usoni ili wakae kwenye mtazamo wa kwenye mkao wa kula wao.
Okay, yani kwa sasa hivi washabiki zangu samahani. Naomba samahani kwanza kwa kuwa mlikuwa hamnioni. Sasa nimekuja. Kuna kundi ambayo la hapa Burundi lakini sitaki kusema. Ni surprise. Aha, mnisubiri mtaona maajabu.
Vizuri sana, kama alivyomsikia Gift Love anakuambia kwa sasa nataka kuchanganya movie Burundi na Rwanda. Na sio tu hapo, anakuambia hata East Africa tatamba kwa sababu hata Tanzania Dar es Salaam ameshawahi kupiga movie na Irene Uwoya. Swali la kizushi kwa sababu hapa kwenye Indundi tunapenda sana mtani kwa waigizaji kwa sababu tunajua waigizaji ni watu ambao ni wabunifu sana. Hivi ikaja kutokea sasa wewe kusema ucheze movie na mwanaume yote wa East Africa ambaye anajulikana, unaweza kumchagua nani?
Nani tena?
Mwanaume.
Mwanaume naweza nikamchagua Dude kwa sababu yeye ndio amenipa njia ya kufika kwenye nipo sasa hivi.
Hilo ni swala la mashaka. Dude, kwa nini Dude? Tulikutana na Instagram. Ha? Kwa nini Dude? Sasa hapo kuna swali, kwa nini Dude?
Kwa sababu yeye ndiye akanipa njia ya kufika hapa mimi Queen nani Gift kwenye nipo. Yeah.
Vizuri sana, nina imani Dude kwenye interview hii utaweka comment yako hapa mwanangu, kwa sababu Gift Love anatamani tena kufanya movie nyingine na wewe, na sio Irene Paul tena, najua ni Dude tu.
Na wengine lakini mimi nimesema Yani ya.
Ndundi kwanza. Vizuri sana. Na ni lipi jambo la mwisho ambalo unalizungumza kwa sababu ya Indundi TV? Indundi TV imekuja kwa sababu ya kuweza kusupport waigizaji wa filamu, kuweza kuwafikisha mbali. Kwa hiyo ni neno gani ambalo unalowaambia Indundi TV?
Okay, Indundi TV, yani nashukuru sana. Mungu awajalie kwa kazi ambayo mko mnafanya. Yani muendelee kujituma siku kwa siku ya. Na kingine naambia watu ambao wenyewe hawajafanya subscribe wafanye, waende pale wafanye subscribe.
Subscribe pale.
Haya basi mambo yaendelee. Na wenyewe waishafanya subscribe, tunawashukuru sana.
Vizuri sana, umesikia Gift Love anakuambia fanya subscribe kwenye channel yetu, maana mwenyewe ni number 1 kwa kupenda channel yetu. Basi karibu sana kwenye mjengo wetu wa Indundi TV, tupo pamoja na nyinyi muda wote kwa kazi ambazo mtakuwa mnazitoa.
Asante sana na mimi nashukuru.
Aya mwanangu, tena usisahau kusubscribe channel yetu. Ni basi karibu mwanangu wa nguvu.